Bana, ngoma ya kwake B2K all the way kutoka Makambako, Njombe, Tanzania, mitaa ya Uhuru. Wimbo unaitwa Lala, ameshirikishwa Vanillah humo ndani. Kama umetazama video ya ngoma hii au unamfuatilia Vanillah kwenye Instagram, utaona amevaa shela, anavalishwa pete na mdada mmoja ambaye amevaa suti. Imetuvuruga watu wengi sana kwamba hii imekaaje Vanillah kuvaa shela na kwenye video walikuwa wanataka kutupatia kitu gani, yani nini yani, umeona bana. Imenifanya nimtafute Vanillah. Vanillah, kwanza kabisa tuanzie hapo. Naomba kufahamu kuhusiana na wewe kuvaa shela kwenye video ya Lala ya bwana B2K. Nini ambacho ulikuwa unatupatia sisi mashabiki kwenye ile video mzee wangu?
Unajua kama msanii unapokuwa unaandika unakuwa na kitu ambacho unakilenga kukiwasilisha na unakuwa na picha pia kichwani mwako. Kwa hiyo kwa upande wangu, ukirelate na verse ya pili kwenye maneno ambayo anasema wanadamu wakitaka kunihukumu naomba simama kunitetea, maana sio mwilini tu mpaka moyoni wananijua. Picha ambayo nilitamani kuiwasilisha kwa sababu mimi nimekutana na story nyingi sana na nadhani tutaendelea kukutana nazo, pengine hata wewe labda ushawahi ku experience. Unakuta mchizi wengine ni wana ambao unawajua, unatokea uzushi wa kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja, kumradhi asilimia afya almaarufu kama ushoga. Yaani unakuta bwana anazushiwa au kama ni wewe unazushiwa kitu kama hicho. Kwa akili ya kawaida tu hauwezi ukatoka wewe kuanza kuaminisha jamii inayokuzunguka au marafiki zako kwamba hicho kinachozungumzwa kuhusu mimi sio kweli, sijihusiki na mapenzi ya jinsia moja na nini. Yaani inakuwa tu ni ngumu kwa mzushiwa mwenyewe kwenda kukanusha hiyo taarifa. Lakini kama sasa huyo mzushuaji au mtuhumiwa ana mwenza wake, mtu pekee ambaye anaweza akatoka akampigania hiyo vita na akaishinda kirahisi, anaweza akawa ni mpenzi wake au mke wake, ndo anaweza akaieleza jamii inayomzunguka, bwana, hichi na hichi na hichi kinachoendelea kuhusu huyu sio kweli, kwa sababu mimi ndo namjua, mimi ndo nalala naye, mimi nafanya naye kila kitu. Kwa hiyo yeye anakujua zaidi kuliko mtu mwingine, na yeye akikupigania kukuongelea, basi zile hukumu za wanadamu atakushindia yeye. Hiyo ndio ilikuwa tafsiri kamili ya huo mstari. Lakini pia kwa upande wa mwanamke, kwa sababu mimi kwenye video imeonyesha nimevaa shela na mwanamke wangu kavaa suti. Kwa upande wa mwanamke sasa, inaeleweka kwenye jamii yetu kwamba mwanaume ndo mtu ambaye ana provide katika familia au mtu ambaye ndo ana play part kubwa katika kumhudumia mwanamke wake. Lakini sasa ni kwamba kwenye maisha yetu uhalisia ni kwamba kuna wanawake wengine ambao wamejaliwa wana wadhifa mkubwa, wana kipato kikubwa kuliko wanaume zao. Kwa hiyo wana play part kubwa ambayo alitakiwa aiplay mwanaume, lakini si kwa ubaya, kwa sababu mwanaume unakuta hajajaliwa kipato kikubwa kuliko mwanamke, na yule mwanamke ana play part kubwa sana kwenye kuprovide kwenye familia. Sometimes anafanya vitu ambavyo mwanaume alitakiwa afanye, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu yeye alibarikiwa zaidi, na unakuta ile respect inakuwepo na familia inaendelea na mapenzi yanakuwepo, wanapendana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ku protect image ya wanawake wote ambao ni wapambanaji na wanafight na wana play part ya kuhudumia familia zao instead of wanaume kufanya hivyo. Kwa hiyo concept yangu ilikuwa ni hivyo, kupiganiana, kupambana, kuonyeshana mapenzi katika kila hali.
Sema watu bwana wakaanza kuhisi kwamba washikaji huenda mkawa mmeleft group la wanaume, na wengine wamehisi labda ni kiki ya video, japo audio na video lyrics zimefanya vizuri sana mtaani hadi kwenye mitandao huko zimefanya vizuri. Kwenu kiki mmeipa asilimia ngapi kupitia promotion ya ngoma?
Sanaa inahitaji pia vitu kama hivyo, hatuwezi kuvipinga, lakini mimi kwangu mimi inaanza kazi nzuri, kazi bora, alafu then kama ukiamua kuiboost kwa namna yoyote basi unaweza ukafanya, lakini kitu cha kwanza ni muziki mzuri, kazi nzuri, kwa sababu unaweza ukatumia na Mimi naweza kwa asilimia sasa hapo naweza nikasema kitu unaweza ukaipa kama 20%, ambayo 20% kazi, ubora wa kazi yako ambao unaopeleka katika jamii basi uwe ni 80%, kwa sababu kama ukiweka labda kiki 80% then ukaweka kazi 20% au muziki 20%, kwamba utatumia energy kubwa kuhangaika, lakini yaani kwa sababu kiki ni kwamba unatafuta attention na watu wazingatie, warudishe masikio na macho, waseme huko na nini tena. Kwa hiyo wakisharudisha hivyo, then wakutane na kitu ambacho ni kibovu, unakuwa yani ni kwamba umepoteza energy na muda. Kwa hiyo ukiwa na kazi bora, uamue kufanya kitu, usiamue kufanya kitu, lakini watu watapokea kwa sababu tayari una kitu ambacho ni bora. Maana kiki ni kitu ambacho tu mtu anakitazama mara moja au anakizungumzia mara moja, then anaachana nacho. Lakini wakati anazungumzia hicho kitu akakutana tena na kazi bora au mziki mzuri, basi ataendelea kuishi na ule mziki mzuri, then atakuacha na kiki zake. Kwa hiyo mimi naona ni 20% tu ya kiki, kazi 80.
Nataka kufahamu pia kuhusiana na ndugu zako, jamaa zako, watu wako wa karibu wale, maana ulianza kuposti picha kabla video haijatoka. Wakati umeposti picha umevaa shela, ndugu zako, jamaa zako, wale marafiki zako, ilikuwaje mzee wangu, waliipokeaje ile?
Kwanza kabisa mimi kupitia hiki nimeona ni watu gani ambao wananiamini, watu gani ambao wanaamini katika kile ambacho nakifanya, watu gani ambao 100% wako kwa ajili ya kufuata trend ya watu wengine wanasema nini. Kwa sababu hata nilikuwa nikipitia comments, kuna baadhi ya mashabiki zangu ambao niliona yo hawa kweli wapo na mimi, yani haijalishi natokea nini, yani hata waambiwe nini, yani leo wameona nimepiga picha ile na nimepost, lakini kuna namna wao walikuwa hawaamini mpaka mimi niseme chochote. Umeona? Kwa hiyo watu ambao walinipigia, wengine ambao walikuwa wanajiuliza ni nini, mimi sikushangaa kwa sababu nilijua tu ni kwamba watanielewa ni nini ambacho nimemaanisha kupost zile picha na wataelewa ni what's going on, ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo haikunisumbua kwangu mimi na sikujaribu sana kuwaelezea wala sikujisumbua kuanza kuwaelezea, kwa sababu niliona ni swala la muda mfupi tu ambapo wataelewa nini ambacho kinafanyika, na baadaye video ikatoka na wengi walianza kusema oh, kumbe ni video si na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilijua, yani kwa sababu unajua kuna muda sanaa, kuifanya sanaa vile ambavyo unaipicture inahitaji roho ngumu sana, inahitaji kujitoa, kwa sababu wakati nafanya kile kitu nilikuwa najua kabisa watu watafikiria hivi, wengine watakuja kunitukana, wengine watafanya hivi, lakini yote 9 10 inabidi ujumbe ufike na watu waione sanaa na watu waenjoy sanaa ambao tunaifanya. Kwa hiyo yote nadhani yamepungua, hayajaisha kabisa, kwa sababu kila mtu ana mafikirio yake, kila mtu ana namna ambavyo mawazo yake yanampeleka.
Na vipi kwenye mziki wako mzee wangu, ndo mwaka ndo kwanza unaelekea mwisho, tupo mwezi wa 11 leo tarehe 6. Ngoma ya Lala na B2K inafanya vizuri sana, huenda kando inafunga mwaka au tutegemee kuna ngoma zako zitatoka hiki kipindi cha huu mwezi mmoja na siku hizi?
Bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ya uzima. Kuna nyimbo zinaweza zikatoka, ameshirikishwa Vanillah sana pia kabla ya mwaka hujaisha, au Vanillah mwenyewe anaweza akaachia hata kazi kadhaa kabla mwaka hujaisha. Kwa hiyo tuombe tu vile ambavyo mipango yangu mimi ninavyoipeleka iende vile ambavyo mimi natamani iwe, lakini hayo mengine ni kwamba tunamwachia Mwenyezi Mungu ayakamilishe, kwa sababu ukiwa na nia basi kunakuwa na malengo mengi sana ambayo inatakiwa yatimie. Kwa hiyo hayo yote tutaweza kutimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu ni kwamba muda mrefu sana kumaliza mwaka, na katika huu muda uliobaki vitu vingi sana vinaweza vikahappen.
Okay, na vipi sasa maisha yako labda kwa pale Kings Music, kwa upande wa vile ambavyo wewe unaona mziki wako hatua ipo, maisha nini kinaendelea pia kwa Kings Music kwa upande wako na mziki pia?
Kwa mimi naweza nikasema ni hatua Ni ukuaji ambao binadamu inatakiwa auone kila paitwapo leo. Ukilinganisha Vanillah yule ambaye alikuwa ni wa yeye kama yeye hayuko sign King, alikuwa ni mtu ambaye anahangaika sana pia kupusha habari zake, kupush muziki wake, lakini leo hii pia kuna ukuaji ambao upo. Habari za Vanillah, muziki wa Vanillah anapambana kuupusha, lakini sio kwa energy ile ambayo alikuwa anaitumia, alikuwa anatumia energy kubwa sana ambayo pia sioni matokeo japo kwa uchache. Kwa hiyo mimi naona maisha ni mazuri, life yangu ya muziki naiona iko vizuri, ni swala la wakati kutimiza yale makubwa ambayo ninayo na nawaza na natamani. Kwa hiyo kuendelea tu kufanya muziki, lakini we are good and tuko vizuri.
Kulikuwa na mjadala ambao ulikuwa unaendelea kwenye mtandao huko kuhusiana na record label nchini Tanzania, wakiwepo WCB, Kings Music, lakini pia Konde Gang, na ule mjadala ulikuwa unawahusu wasanii wa kwenye hizo lebo. Wanaonekana wasanii wenye mafanikio ni wale wasanii kutoka WCB, wasanii wa Kings Music, wasanii wa Konde Gang, kama inaonekana kuna utegeo fulani hivi au hamjitumi vile ipasavyo. Sijui kwanza mjadala wenyewe uliusikia?
Yeah, nishakutana nayo sana. Yeah.
Okay, wakati wanajadili kuhusiana na nyie kuto kujituma, kuto kujipambania, mfano Alikiba amewatambulisheni wasanii wa Kings Music, mnasubiri tena yeye aanze kufanya promotion ya kazi zenu. Sielewi utaratibu labda wa kuachia kazi kutoka kwenye lebo Kings Music na wewe msanii umekaaje mpaka tunapata mijadala hii ya kwamba nyie mnategea sometime?
Nadhani kitu cha kwanza ambacho wasanii au watu ambao wanapenda muziki, watu wanaofuatilia muziki, ambacho wajue kwamba msanii akiwa signed au akitambulishwa katika lebo fulani, it means ni kwamba huyo msanii anatambulishwa kwa mashabiki wa hiyo lebo. Hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo wewe unatoka huko ulipotoka na kipaji chako unaenda kutambulishwa kwa watu ambao wana waamini wale watu ambao wanakutambulisha. Ni kwanza ni yao.